Wameshangaa kwa nini niwaita mchana, ndivyo? Alafu wakati mwingine kuwaita inafaa mfike kwa wakati. Usinitolee meno, jishikilie mtu wa kiume. Wewe nengeneka tu. Kifuatacho tutakula nyama.
Wangu.
Mwambie akaze, mwambie hatuchambi wala hatukonyezi. Yao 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 Alafu pia nimekumbuka ahadi nini?
Yetu yetu. Yetu yetu. Yetu yetu. Yetu yetu. Yetu yetu.
Ahadi nini?
Deni.
Ahadi nini?
Deni.
Ahadi ni deni. Na dawa ya deni nini? Kulipa. Nimeamua kwa moyo wangu mkunjufu kumtoa mjukuu wangu, lakini amekuwa kama mwanangu tangu tumle mamake, nibaki naye tu, japokuwa roho inaniuma sana, lakini sina cha kufanya. Ndiyo maana nimewaita hapa. Juzi tu nimemla mke wangu, mama yako tukamtafuna nyama, baba yako tukamtafuna vile vile, pia wewe vile vile. Raundi hii ni mimi, si ndio?
Ndio mkuu.
Hatuchekeshi wala hatukonyezi, ndivyo?
Ndivyo.
Tutawanyike. Sasa huu mwili nitauhifadhi hadi siku ya sherehe. Jioni itakuwa ni kikao cha mwisho tukipanga sherehe ya kula huu mwili.
Yaani hii mvua isiponyesha itatukoroga kweli.
Yaani huyu mjukuu hasikii. We Salome. Salome.
Abe babu.
We sina kuita huku. Yaani watoto wa siku hizi.
Na babu, ulikuwa semaje?
Kwani ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Yaani nimekuita muda mrefu sana. Si kaniletee maji. Hii hawa watoto wa Kasongo. Yaani nimelima sana. Yaani nimelima alafu hii mvua isikuje. Itakuwa imenikosea. Hichi kiuno namkumbuka marehemu bibi yangu, angenikanda sana. Lakini nilimkula nyama. Yaani huyu ameenda kuchukua sijui maji wapi. Wewe, yaani kwani hayo maji umeyapata Saudi Arabia? Haya maji kwani umeyapata Waarabuni? Wewe mtoto, mbona unanisimamia simamia? Kwani unataka kuniambia nini? Nataka hapa kote nipande makunde kunde, mananasi na mambaazi. Unajua hii mambo ya kununua nunua unga pale dukani inasumbua. Mbona unanikodolea kodolea macho na wewe?
Ni kweli babu, nakukodolea macho. Kuna kitu cha nisumbua.
Kitu kinakusumbua? Kitu gani hicho?
Toka kaka aondoke hapa nyumbani, na leo siku ya tano na bado hujaenda kumwangalia.
Sasa nikamwangalie, kwani aliniaga anaenda wapi? Yule ni mtoto wa kiume. Inaweza kuwa ameenda kwa mademu zake. Hebu niache na mimi na wewe. Usinichanganye, shamba linichanganye pia wewe unichanganye. Kwa siku hizi.
Hivi kaka, kwa umeenda wapi? Na siku 5 bado sijakuona. Au kuwa umepata na tatizo? Nakumisi kaka. Kwani kaka ameenda wapi? Au amenikimbia? Ngoja kwanza nimpime kama ananipenda au ananipendi. Ngoja kwanza nipake michanga, nifanye nimemwona nyoka.
Siku mbili sijalala, sijakula, nina stresi, nyumba imegeuka chumba cha dharura, emergency. Sioni marafiki ama mashosti, hamna subiri nife.
Ah, kumbe familia.
Karibu kaa.
Vipi? Mbona mapema?
Bwana familia, mimi nimekuja hapa usile swala la mkuu, yaani simuelewi mpaka sasa hivi.
Oh, umekuja hapa kuhusu swala la mkuu.
Ndio.
Sawa, mimi nitaongea naye. Hakuna tatizo. Ila lakini kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Ni kuhusu huyu mkuu. Usiku kijana, mchana mzee. Vipi mkuu? Ama naigiza?
Ni kweli kabisa unavyosema. Itabidi tuanze kufuatilia yule mkuu.
Sawa.
Yaani kama vile hakuna watu yani. Watakuwa wamehama nini? Dada? Dada? Niambie shule.
Likizo kaka.
Oh, na shangazi je, kaenda wapi?
Ni stori ndefu kaka. Karibu ndani, nitakuelezea baadaye.
Nengbando kono nyono se nengbanda wa. Oh, nengbanda wa waranongona se. Oh, nengbando bonongo nyose nengbanda wa. Oh, nengbando bonongo nyose nengbanda wa.
Nimeshindikana, mimi ndo gwiji la magwiji, mimi ndo jicho naona mpaka bahari ya saba. Hakuna mtu ambaye anaweza kujaribu kusimama na mimi katika hii himaya. Oya, hii nimeachiwa, ni urithi ambao nimeachiwa na mababu zangu. Hakuna anayeweza kusimama na mimi.
Eh, nongondo gondo nyono se nengbanda wa. Eh, nongondo gondo nyono se nengbanda wa.
Huu uganga nimeachiwa na marehemu Ismaili, nimeshindikana.
Hey, nakwambia we. Hey, sio harusi ya juzi. Hey, si niliokota tayari mtu.
Ina nini? Linzi jamani, una matata wewe.
Hey. Matata gani?
Hey.
Nakwambia kajileta mwenyewe.
Usiniambie.
Nilikuwa nimesimama tu kando. Akaja akapaki gari yake hapo kwenye nilikuwa nimesimama. Akaniita.
Kwa hivyo mwenzangu ushapata.
Ah, mwenzako shapata, wewe utabaki kwa nyuma mpaka lini? Steve, Steve, Steve kitu gani?
Oh, Janet.
Jamani.
Oh.
Oh, Janet.
Yaani umekuja kijijini hata bila kuniambia.
Lakini Janet, mimi nilidhani uko chuo. Kwa nini sababu? Mbona uko nyumbani?
Tena uko sawa?
Janet, mimi niko sawa. Kwani?
Kwani hujui sasa ni msimu wa likizo?
Oh shit. Kweli siko sawa.
Kwani kuna nini?
Ah, unajua toka nimekuja kutoka mjini nimekuta shangazi hayuko. Sasa nimejaribu kuongea na dada, ananiambia ni story ndefu. Lakini mpaka sasa hajaniambia. Sasa sielewi kidogo na mkupuko mawazo.
Pole sana.
We koma. We.
We mtoto mdomo koma, mawifi hao.
Alafu wewe unajifanya natujua sana. Acha shobo hapo patakuponza.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Shogangu, hii ndio familia. He, kama watoto wako hivi wakubwa wakoje? Ngoja na mimi ninyamaze, sije nika
Haya kwa yeye.
Janet mwanangu, unatoka wapi saizi?
Nimetoka kumsalimia rafiki yangu.
Hata kama unaenda kwa rafiki yako lazima uniage. Kwa nini unatoka bila hata kuniaga mwanangu?
Lakini silikuwa bado
Lakini nini? Hiki kijiji twakijua sisi, si mchana si usiku, kila kitu kinafanyika. Kwa nini mwanangu nataka unitie kwenye matatizo?
Samahani.
Sawa, mimi nimekusamehe, lakini nataka hili jambo lisijirudie tena. Ni sawa mwanangu?
Ndio.
Haya, nenda ndani ushughulike na mambo ya huko.
Hodi hapa mwenyewe, sijui kama mwenyewe mzee mwenzangu.
We, acha kuniletea maigizo. Ujio wako nimeuona kitambo sana. Niambie umepata nini hapa kwangu?
Kumbe uji wangu umeujua. Sikiza mzee Zombo, nimekuja hapa unisaidie.
Mzee Kele, unakumbuka ulichonifanyia?
Naam, hakuna kosa lisilokuwa na msamaha.
Hapa kwangu hapatoki msamaha. Na kuomba urudi kabla sijakufanyia kitu kibaya.
Uwezo huo unajua hauna, ila ni tatizo
Sasa nisikize. Ninakupa dakika 2 ueleze tatizo lako na ushike njia uende.
hilo. Ndilo neno sasa.
Nimefanya hivyo Mzee Kele kwa kuwa mimi ni mzee kama wewe. Sitaki nijibu mambo kiutoto utoto. Mzee Kele, nimekwambia acha kuniletea maigizo. Ongea kilichokuleta.
Sikiliza, nina jambo langu Na kwa sasa najua unajua udhaifu wangu wote, na udhaifu wangu isiwe fimbo ya kunipigia. Tupatane mida ya kazi.
Tangu lini mimi na wewe tukifanya kazi pamoja?
Ndiyo maana nilikuambia ni ombi, si amri, ni ombi. Nikakwambia nahitaji msaada.
Kwa kuwa mimi mzee Dzombo ni mzee mwenye busara, sitakosa kukusaidia ama kushindwa kukusaidia kwa maovu uliyonifanyia. Tayari kufanyia kazi yako ama kukupa msaada mahali popote.
Nashukuru.
Mambo madogo sana hayo, ameingia mwenyewe kwenye mtego. Mimi siwezi nikasaidia mtu kama yule. Leo ndio tunaanzisha vita rasmi.